Na mtazamaji, ni 674 pekee kati ya takriban wanafunzi 3,000 wa shule za upili na vyuo waliosajiliwa kupata ufadhili wa masomo kutoka kwa kaunti waliofanikiwa kupata wadi ya Gongoni, kaunti ya Kilifi. Katika zoezi la kuwatunuku waliopata nafasi hizo, diwani wa eneo hilo Stephen Baya ametoa wito na wa kuongezwa ama kuongezwa kwa mgao huo kutoka kwa serikali kuu, huku akifichua kuwa gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro amekuwa akitia sahihi miswada ambayo itaongeza mgao wa kufadhili masomo kutoka shilingi milioni 350 hadi bilioni 1.
Kwa sababu ya wakati na
Sisi kama wajumbe wa Kilifi County, tukiongozwa na mheshimiwa wetu Mheshimiwa Governor Gideon Mung'aro, tumekaa pale bungeni pamoja na mheshimiwa wetu governor, tukaona kwamba hii pesa ambayo tunapewa ya 10 million kwa 35 wards kwa wanafunzi haitoshi. Kwa hivyo tayari tumekaa na tukaamua ya kwamba hizi pesa tunaziongeza. Na wa Kilifi County wakifanya mitihani wanapita wengi sana. Alafu Kilifi County kama vile unajua wazazi wengi hawajiwezi. Karibu asilimia 50 na 50 kuendelea ya wazazi hawajiwezi. Kwa hivyo tukaamua tuongeze pesa pale ili kwamba wanafunzi wakaweze kusoma, kwa sababu wanafunzi wetu wa Kilifi bila kusoma hakuna mahali ambapo sisi tutaenda.
Na tunashukuru kwamba asilimia zaidi ya 50 wataweza kupata basari, na pia tunahakikisha hata wale ambao watakosa kwamba tutawaweka mstari wa mbele wakati basari tunapoipata. Kwa hivyo kila mmoja tunaona kwamba ataweza kufaidi mpango huu mzima wa serikali.
Responsibility ya mzazi ni make sure yule mtoto yuko shule na ile part yake hata kama ni uniform aweze kuitoa. Cause most of the time tunaona hata kama sasa kuna hizi scholarship tunaenda kutoa hizi checks, lakini kuna wazazi wengine watarudi tena hata kwa maofisi yetu na maofisi ya waheshimiwa na kuanza kusema ya kuwa hata ile tikiti ya kupeleka mtoto shule sina. So wazazi na waomba sana wa hapa Gongoni ya kuwa tujukumike mahali, kwa sababu tutapata kwingi. Hata tukianza kuvisit hizi vijiji tunapata ya kuwa mzazi anasema hana pesa, lakini yuko na kuku pale nyumbani, yuko na ng'ombe na anasema hana hata tikiti ya kupeleka mtoto shule. So hata kama uko na chochote kile ambacho yuko nacho mzazi ajukumike kuuza.